Mchezo umemalizika, niko na baba na mwana.
Ya jina kubwa.
Taifa Stars imepoteza leo. Unadhani changamoto ilikuwa wapi hasa leo?
Changamoto kwanza tumuombe mama msamaha, hiyo ndo changamoto kubwa. Kwa sababu mama katoa pesa mingi sana, mama katupa motisha mwingi sana, katuletea mpaka tiketi zingine za bure tumezipokea. Kwanza yote kwa yote, mama tunaomba tusamee, tumekukosea. Hii ni aibu kubwa sana ambayo hatukuitegemea.
Nini kimekwamisha sasa leo kwenye kocha ya Tanzania kushindwa kupata walau alama tatu?
Mimi kwangu mimi kwa upande mwingine huwa sipendi sana kulaumu wachezaji au kulaumu watu wengine zaidi ya viongozi. Hii mechi ilikuwa upande wetu sisi wenyewe viongozi wenyewe, kwa sababu ukiangalia hata marefa hawakuwa fair sana. Ndio maana ndani ya dakika 90 imetoka kadi ya njano moja tu, nao kapewa mchezaji wetu sisi Mtanzania. Sasa basi viongozi muda mwingine huwa wanafeli tu, ni kitu kidogo. Mpira wa Afrika wote mnaojua. Kwa nini wenzetu wanaenda nje wanashinda? Angalia hata Misri akaenda Malawi kampiga mtu kwake, kwa sababu mpira wa Afrika wanaujua namna ya kuucheza. Sio mpaka tukutume kwamba ukaseme nini, wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo viongozi kwanza ametuharibia, hicho ndo cha uwezo kumlaumu kocha, uwezo kumlaumu mchezaji. Viongozi wa TFF wa mpira wetu hawa wametuharibia game ya leo mapema kabisa yani.
Kwa nini haya maneno huwa yanakuja baada ya timu inapopoteza, lakini timu inaposhinda inakuwa ni timu yenu wote wa Tanzania, ile inapopoteza inakuwa ni timu ya TFF?
Sio kwamba inapopoteza inakuwa ni timu ya TFF, no. Hii timu ni timu yetu, sawa. Na kingine ambacho mjue, sio kwamba ilikipoteza tunaiweka kwamba ni ya TFF peke yake. Sisi wenyewe tunaumia. Mimi siwezi nikaacha shughuli yangu nije kuangalia hii timu kama ni ya TFF. Unajua? Kwa kuna vitu tu ambavyo viongozi yani walikuwa hawajafanya tu fair. Angalia wewe marefari walivyokuwa, wako serious yani. Si unanielewa? Marefari walikuwa serious. Sasa kuna vitu ambavyo mpira wa Afrika huu unajulikana, shehe wangu. Sio mpaka tuwaambie tuwakumbushe kwamba nini wajibu wenu nini. Ni swala tu la kukaa mezani, shughuli kaisha. Hawa walikuwa wanakufa mapema kabisa, shehe wangu.
Umeongelea sana marefari, na maana hauamini kwenye kuinvest kwenye kikosi, unaamini sana kuzunguka geti ambalo si sahihi.
Wewe umesema kuzunguka kwenye geti sahihi. Kuna maneno unaweza kumuelekeza mtu, bwana mimi niko nyumbani nilinde. Imeisha hiyo. Sio mpaka uende kwenye geti la kushoto kulia.
Unadhania hiyo itasaidia kuboresha kikosi cha timu ya taifa Tanzania?
Inasaidia muda mwingine. Sasa kama hivi, angalia, nataka nikupe siri moja. Leo hii washabiki wengi wanamlaumu Samatta, sawa? Na wakati anatolewa anapiga makofi wengine. Lakini wanasahau kwamba Samatta kakaa dakika ya kwanza mpaka dakika sio 80 ngapi hivi. Halikuwa hajafunga, alikuwa hajafanya nini, lakini wachezaji wa Uganda walikuwa wanaenda watatu. Ni kwa nini? Kwa sababu yule ni mchezaji hatari hata kwa kutajwa tu. Yaani hata kwa kumtaja tu Samatta, Uganda anaogopa. Alivyotolewa tu imepigwa pasi tatu. Zimepigwa hapa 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 watu wakaweka. Afu na mpira umeisha.
Kwa hiyo sababu ilikuwa na makosa ile.
Sasa wewe unasema wewe, mimi sijasema.
Kwa sababu umesema baada ya kutoka Samatta ikapigwa hapa na hapa wakaweka.
Sasa kuna wale watu ambao wanafurahia Samatta akiwepo uwanjani afungi. Sio kila mchezaji atakayekuwepo uwanjani atafunga. Kuna Mungu akupi vyote viwili. Mungu anakupa vingine. Ndio maana Msuva unaweza usimuone. Alafu kwa ukamuona anafanya hivi tu. Kwa kapewa kile kipaji chake, Samatta kapewa kile kipaji chake. Kingine wangetuwekea hata Mzize bwana.
Basi sawa. Niko na mzee wa nyumba hapa.
Mambo hivi kaka.
Shwari.
Kaa fresh.
Taifa Stars imepoteza, lakini naona kama una tabasamu fulani.
Inabidi utabasamu hata sehemu ambayo haitakiwi kutabasamu. Utabasamu usitabasamu ni ile ile tu. Tayari ushapoteza mchezo wa nyumbani. Basi family life tunaacha, tunaangalia mchezo ambao tunajiandaa mbele.
Unadhani nini imekwamisha sana Taifa Stars kushindwa kupata alama tatu leo?
Sifa zimezidi.
Sifa kiaje?
Sifa zimezidi. Sisi baada ya kupata kule matokeo tukajiona sisi tayari tushawaweza Uganda, tushawamiliki Uganda, kila kitu sisi tumemaliza. Kila mwandishi wa habari ukimsikiza wiki mzima yeye anapa credit kubwa sana alikuwa Taifa Stars. Kila mmoja Taifa Stars, Taifa Stars, Taifa Stars, Taifa Stars. Kwa hiyo mimi naona sifa zimezidi, tumekivuna tulichokipanda. Umenielewa?
Kwa unadhani kusifiwa sifiwa kule labda ndio kumesababisha Tanzania kupoteza?
Sawa, ujue mtoto hata mwanao unapokuwa unamsifia sana nyumbani, anakuwa anarudi nyuma baada ya kwenda mbele, anajua kumbe mimi niko vizuri, kumbe haiko hivyo. Mtoto hata akifanya vibaya wewe mponda, jione kabisa mimi nimepotea. Sasa na wewe wiki yote Tanzania Stars juu ya Uganda tumewawini. Tumewawini. Haiko hivyo, Uganda tabaki kwa mkubwa tuko sisi. Tunatakiwa tumheshimu Uganda. Umenielewa? Sisi Uganda tungemheshimu tungepata matokeo hapa. Lakini nashangaa hakuna siku za mpira kama leo hapa, mpira mbovu namna ile.
Leo kiwango kiwa kibovu.
Mpira mbovu, hata mimi sijacheza mpira kama ule. Ila zote zile ni sifa. Wachezaji wa tayari wao washamaliza. Umenielewa? Wachezaji wana sisi tayari sisi tushamaliza mechi, sio kawaida. Kumbe hakuna. Vyombo vya habari ndio ambavyo vinaharibu wachezaji.
Kiaje tena?
Kwa sifia zaidi.
Kwani mtu akisifiwa ndo anaharibiwa?
Ya, utamsifia sifia vipi kiboya boya kila siku? Oh, Uganda amefanya hivyo, Uganda amefanya iko hivyo babu.
Lakini mechi ya kwanza si walifanya vizuri wakapata alama 3.
Walisifiwa. Wametoka namba mpaka Afrika kule, wengine kwa hujui walikuwa hujui kama Taifa Stars inacheza. Lakini juzi kila mmoja mara hili mara hili.